Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya muda huu. Sisi wa eChurch Global tunakupenda sana. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru kwa niaba ya watumishi wote wa eChurch Global kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetembea pamoja nasi kwa nusu mwaka sasa. Na kipekee wito huu unauleta kwa ajili ya kumtolea Mungu kwa kuwatunza ndugu zetu kama neno linavyosema, na nitasoma katika neno la Mungu Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Isaya sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema namna hii: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ni washukuru wale ambao mlijiunga pamoja nasi miezi 6 iliyopita tulipoleta wito kwa ajili ya kuchanga na kuwasapoti ndugu zetu wa New Hope for Girls organization, ambayo ni organization ambayo inasapoti watoto yatima na watoto walioachwa wakaenda mitaani, lakini watoto wa kike. Ni New Hope for Girls ambayo inapatikana pale Dar es Salaam, Tanzania. Na mlitubariki na tukaweza kutembea na tukaenda. Na sasa tumekuja tena miezi 6 baadaye, na mimi mwenyewe Richard Rwechungura pamoja na watumishi wenzangu katika eChurch Global tutakuwatembelea tena mwezi wa 6. Tulikuwa tunaomba mje tena mtusapoti. Tunawashukuru kwa support iliyopita, lakini tunaomba mtusapoti tena sasa. Na akaunti zetu zinaonekana kama jinsi zinavyoonekana hapo chini. Kwa wale walioko Norway mnaweza mkavips, walioko Norway mnaweza mkavips kwa namba 91706974. Account number ni Sparebank N au Sparebank 1 4202 488 5148. eChurch Global. Na kwa walioko Tanzania mnaweza mkatumia Tigo Pesa kama inavyoonekana hapo chini, 0656 566 534, 0656 566 534. Tutamwomba uiweke kwa muda hizo namba zote ili waweze kuzichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaotaka kutuma kwa kutumia akaunti ni CRDB Bank, sifuri, walioko Tanzania 0152 440 214 500 kama inavyoonekana hapo. Itawekwa kwa dakika kidogo ili muweze kuiandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Tunawapa wito huu wa kumtolea Mungu. Mjiunge pamoja nasi tumtolee Mungu fedha, lakini pia unaweza ukatoa vitu. Mwaka jana tulipokea vitu, tulipokea magauni. Tunahitaji sanitary pads, watoto wanahitaji vyakula. Kwa hiyo ukiwasiliana nami au ukiwasiliana na Engineer Anganisie, tutaweka namba zake pale, au unaweza kuwasiliana na mtumishi mwingine wa Mungu ambaye tuko naye katika eChurch Global, anaitwa Enoch, naye pia tutaweka namba zake pale. Kwa hiyo tutakusanya, na mimi pia nitakuwa Tanzania kwa muda huo, na ninaamini tunaweza kukusanya vitu vile ambavyo mtatoa. Mnaweza mkatoa vyakula, mnaweza mkatoa nafaka, mnaweza mkatoa nguo, mnaweza mkatoa sanitary pads. Sasa wale wamama na waomba mtu wa support, wale ni watoto wa kike. Kuna wenye umri mdogo, lakini kuna ambao tayari wameshakuwa, na tungewasapoti kwa vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye mashuka ya kujifunika, wenye magodoro pia mnaweza mkatoa. Wanahitaji ni wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Naomba nifungue, niwabariki sasa katika jina la Yesu. Bwana Mungu awalinde, Bwana Mungu awatunze, Bwana Mungu awaongezee sana pale ambapo mmegusa kutoa kwa ajili ya yatima. Na Bwana Mungu abariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Bwana Mungu awaongezee siku za mema na furaha katika nchi ambayo Mungu amewapa. Bwana Mungu awabariki katika mipango yenu na miradi yenu na makusudi ambayo mmejiweka, ambayo malengo yenu mlionayo, awasaidie. Bwana Mungu awaponye magonjwa yenu kwa kuguswa kufanya hivi. Bwana Mungu awape ajira wale ambao hawana ajira. Bwana Mungu awafanikishe wale wenye ajira. Bwana Mungu awape favor na upendeleo kila mahali Kwa sababu hamkukunja mikono yenu, bali mlifungua mikono yenu kumbariki yatima. Mungu awabariki na Mungu awatunze katika jina la Yesu. Amen.